Habari za leo, mimi naitwa Bernard Moses. Karibuni sana kwenye somo hili la leo nimekuandalia, na imani utajifunza jambo la kipekee sana. Ningependa tujifunze somo fupi sana ambalo nimekuandalia, lakini katika somo hili fupi kuna kitu ambacho utapata ambacho ni cha msingi sana kwa ajili ya imani safi, imani iliyo ya kweli, imani ya Kikristo. Attention yangu ipo katika kitabu hichi cha Mathayo sura ile ni ya 22 aya yake ni ya 14. Maandiko yanasema kwamba kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Ndugu zangu, nataka nikupeni mfano mmoja. Watu wengi wamekuwa wakisherehekea siku yao ya kuzaliwa. Unaweza ukawapa taarifa majirani zako na watu ambao unahisi kuwa ni muhimu kwa upande wako. Kaambia, bwana, njooni tusherehekee nini siku yangu ya kuzaliwa. Unaweza ukawaita watu wengi, lakini watakaochaguliwa ama watakaokizi vigezo kulingana na wewe mwenyewe umechagua birthday yako ama siku yako ya kuzaliwa iweje, wale watakaokizi vigezo ambavyo wewe utakaovitaka ndio utakaosherehekea nao. Kuna watu ambao siku zao za kuzaliwa wanapanga hadi aina ya mavazi watakayoivaa, wanapanga hadi mahali ambako watakwenda kusherekea. Kuna wale ambao hawatakizi vigezo vya kushiriki pamoja na wewe, na kuna wale ambao watakizi vigezo vya kushiriki pamoja na wewe. Manake wale watakaoenda sawa na vile ambavyo wewe unataka shughuli yako iwe. Sasa nimezunguka kote huko, ila nataka kutengeneza point katika hili ambalo nataka kulizungumza kupitia aya hii ambayo inayosema kwamba kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Maanake ni kwamba unaweza ukaalika kwenye tukio lako watu wengi, lakini katika lile tukio lako ukateua watu maalum. Unaweza kataka hata dunia nzima iwe pamoja na wewe. Pointi yangu ipo hapa ndugu zangu. Kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Injili inapohubiriwa, watu wengi wameitwa kuisikia, lakini watakao amini injili ni wachache sana. Na hao watakao amini injili ndio waliochaguliwa au ndio walioteuliwa. Manake ni kwamba wengi watahubiriwa neno la Mungu, lakini walioteuliwa ni wachache. Ishara kubwa inayoonyesha kabisa kuwa wewe ni miongoni mwa watu walioteuliwa ni kuiamini hii injili. Ukibaini kuwa wewe ni miongoni mwa watu walioamini injili ya Kristo, sio kumwamini kama mtume watu wengine wanavyodhani, kwa sababu hata leo ukikutana na Muislamu anakuambia anamwamini Yesu. Unapomuuliza unamwamini kama nani ama unamwaminije, anakuambia namwamini kama mtume wa Mwenyezi Mungu. Hiyo sio ishara ya kuwa wewe unamwamini Yesu Kristo, kwa sababu wapo watu ambao waliamini kuwa ni nabii wa Mungu, sawa, na bado hawakuamini habari zake, au watu walienda motoni wengi sana. Soma Injili vizuri. Wako watu ambao walisema huyu ni nabii wa Mungu, lakini hawakumwamini maneno yake. Walimwamini kuwa ni nabii wa Mungu kulingana na ishara na mambo ambayo alikuwa akiyafanya na miujiza aliyokuwa akiyatenda katikati ya watu, wakaamini huyu ni nabii. Hawakuamini asili yake. Kwa unaweza ukaamini kuwa Yesu ni nabii wa Mungu. Sasa kuamini nabii wa Mwenyezi Mungu haitoshi. Manake unapoamini kuwa ni nabii wa Mwenyezi Mungu unamuweka sawa na manabii wengine, kitu ambacho sio sawa. Yeye alituma manabii, yeye anaendelea kuteua manabii hadi sasa hivi anaendelea kuzalisha manabii. Yeye ndo anayetuma manabii, yeye ndo anayetuma walimu, yeye ndo anayetuma makuhani. Endapo utaamini na kukiri ndani ya moyo wako kuwa ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utaokolewa, na hiyo ni ishara tosha kuwa wewe ni mteule, kwa maana waitwao ni wengi. Manake wameitwa kusikia, watasikia injili, bali wateule ni wachache. Wateule ni wale walioikiri na kuipokea injili vile walivyohubiriwa, au ndio wateule. Sasa kuna kitu kimoja hapa nisikuache nacho kama swali ama question mark. Sawa, unaweza kujiuliza hiki kipengele cha hawa watu wanaoitwa wateule wanateuliwa wakati gani? Wanateuliwa pale ambapo wanapokutana na injili, au hawa wateule ni watu ambao wanakuwa wateule wakati gani? Bwana Yesu asifiwe katika hilo. Wacha tufungue katika kitabu cha Waefeso, sura yake ni ya kwanza, mstari wake ni wa 3 mpaka 6. Maandiko anasema kwamba atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo, kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawa sawa na uradhi wa mapenzi yake, na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo imetuneemesha katika huyo mpendwa. Manake hapa maandiko yanakuwa yako wazi, kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo. Manake tulichaguliwa toka siku ile ya uumbaji. Ama tunapoitwa wateule, si kana kwamba tumeteuliwa leo, tumeteuliwa toka siku ile ya nini? Ya awali, toka siku ya mwanzo, kabla misingi ya dunia haijawepo. Ndo siku ambayo tulifanyeje? Tulichaguliwa, tuliteuliwa siku hiyo. Kwa hiyo wengi watasikiliza injili, wengi watahubiriwa injili, lakini kipengele sasa cha kuteuliwa ni kipengele ambacho kinachodhihirisha imani ya mtu. Unapokuwa umeamini habari ya Yesu Kristo, hiyo ni ishara tosha ya kuwa wewe uliteuliwa toka siku ile ya mwanzo. Ndio maana unaweza ukakuta mtu ambaye ni mchungaji ana mtoto wake, lakini huyo mtoto wake akaenda kuwa imani nyingine, akawa Muislamu, na wakati anamhubiria na baba ni kiongozi wa kanisa, lakini mtoto hasikii na haelewi chochote, yupo katika imani zingine. Ni kwa sababu ya uteule. Uteule haufanyiki leo. Uteule ni toka siku ile ya mwanzo. Leo tunadhihirisha tu asili yetu, identification yetu, tunarudi katika utukufu, kama vile Yesu mwenyewe anavyosema kwamba nilikuja kuwatafuta kondoo waliopotea, na hao kondoo nilipewa na Baba yangu toka siku ile ya awali, na hao kondoo hakuna atakayewapokonya mikononi mwangu, kwa sababu aliyenipa nao ni mkuu kuliko yoyote. Kwa hiyo mambo yako wazi, ndugu zangu, tunaendelea kushirikiana kwa haya mawili matatu ili tupate kudhihirisha ufalme wa Mungu. Tutambue ya kuwa tunatembea katika imani ambayo imejitosheleza, ni imani ambayo haina ubabaifu, mambo yanafumbuka wazi wazi. Asante katika hilo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Naitwa Bernard Moses. Amen.